Nane ya ujenzi wa vituo vya magari ya uchukuzi wa umma vya Green Park, Desai na Park Road imekamilika. Mkurugenzi wa uchukuzi na ujenzi katika halmashauri ya usimamizi wa eneo la jiji la Nairobi, Mhandisi Michael Ochieng’ alisema kuwa majaribio yaliyofanyiwa vituo hivyo vitatu yamedhihirisha kwamba vitakuwa tayari kwa matumizi kabla ya uzinduzi rasmi mwezi ujao.
Mhandisi Ochieng’ amesema kuwa magari ya uchukuzi wa umma yatatengewa safu kuingia na kutoka kwenye vituo hivyo vitatu ili kuepusha kuvuruga usafiri wa magari jijini.
Halmashauri ya usimamizi wa eneo la jiji la Nairobi imesema kuwa juhudi za kukomesha msongamano jijini zimeshika kasi huku uzinduzi wa vituo vya magari ya uchukuzi wa umma vya Green Park, Desai na Park Road ukikaribia.
We feel that within the short time that still remains, we will be able to construct the Workshop Road terminus so that the vehicles which are plying along Mombasa Road will terminate there.
Magari ya uchukuzi wa umma yatatengewa safu za kuingia na kutoka kwenye eneo la katikati ya jiji bila kuvuruga usafiri wa magari. Wasafiri ambao hawatataka kutembea hadi kwenye eneo la katikati ya jiji watabebwa kwa mabasi yatakayobeba abiria 66 na kusafirishwa hadi katikati ya jiji kwa ada. Umuhimu utapewa makundi maalum ambapo mabasi sita ya aina hiyo yakitumiwa awali na baadaye kuongezewa kulingana na ongezeko la idadi ya watu.
Road by road extensions and the building of roads was not going to be the only solution unless we transit from vehicular personal movement to the mass rapid transport system.
Vituo hivyo vitathibitiwa kwa mfumo wa kidijitali. Na kwenye kituo cha Green Park kuna eneo la teksi na bodaboda kwenye eneo la kutoka mkabala na kanisa la Crisco. Teksi na bodaboda zitatumia safu sawa na magari ya uchukuzi wa umma kuondoka kwenye kituo hicho. Vituo hivyo vitatu vinatarajiwa kuanza kutumika kufikia mwishoni mwezi ujao. Yusuf Farah, Darubini.